Kubeba mimba ni rahisi sana, ila unapomwona mwanamke amebeba mimba ujue ni mkamilifu katika mambo haya. Jambo la kwanza, anapata hedhi yake vizuri. Jambo la pili, anapata ute wa ovulation, yani ute wa uzazi. Jambo la tatu, hana maambukizi yoyote kwenye via vyake vya uzazi. Jambo la nne, tindikali yake ya ukeni iko sawa. Na jambo la tano, akikutana na mwenzi wake kimwili hapati maumivu. Yawezekana katika haya mambo matano hauyapati yote, ila jichunguze upate angalau mambo mawili. Jambo la kwanza, hakikisha unapata ute wa uzazi, na jambo la pili, hakikisha hauna maambukizi kwenye via vyako vya uzazi. Kwa elimu zaidi, hakikisha umenifollow na umeshare hii video ili wengine waweze kuelimika kama wewe ulivyoelimika kwenye video hii.